Kweli akanifanyia manuva, akaniweka chini ya mwembe. Alipiga kisomo. Ushakuona mwembe unainama?
Mwembe unajikunja yani?
Yep. Yep.
Ah, hapana, sijawahi kuona.
Hasa uliinama siku hiyo.
Ni kamti kadogo.
Mwembe wenye maembe sio kamti kadogo, ni mti wenye uliozaa.
Okay.
Kainama, kapiga kisomo kainama, alafu ulivyorudi juu maembe akatikisika kangu karibia yote.
Mm. Mm.
Alafu hakuna embe hata moja lililonigusa.
Okay.
Akasema ni ishara kwamba unatoka.
Okay.
Basi
Ni majini hayo yaliyofanya ule mwembe ukunje kunje sijui nini.
ndio maana yake sasa unaposikia kisomo maana yake ni majini ndio yanaitwa yafanye hiyo kazi.
Okay, okay.
Hauvunjiki, mimi sitaki kujua sasa huko, maana hata sikujua wala sikutaka kuuliza. Mimi nishatoka salama, nimetoka salama tu.
Basi. Yeah.
Basi kaambia toa nenda.
Mm.
Kaja zangu Tanga, kapanda gari. Nafika Kilimanjaro. Sasa kumbe jamaa waliouawa walinitaja. Wale jamaa waliopigwa risasi hawakufa. Waliponitaja walimaliziwa.
Ah, okay.
Yaani kawaida ndio hivyo, hiyo sio siri.
Mm.
Kawaida akishakamata mtu ambaye ni wanted anatafutwa, maana yake anamaliza, akishataja tu.
Mm.
Kinachofanyaga ni kumalizia tu.
Okay.
Na nasema hivi kwa sababu nilikuwa napata siri.
Mm.
Mimi kuna maaskari nilisha kushiriki nao kwenye wizi.
Okay.
Na walikuwa na vyeo, naenda na search warrant, arrest warrant, na mda mnaiba sehemu, kwa nilikuwa nao.
Mm. Okay. Okay.
Na unajua hapa tunaongelea maisha ya muda mrefu, kwa kuna vitu vingine vinakuja baada ya kuongea.
Eh, yeah. Ni miaka ya nyuma. Mhm.
Kwa sasa wamefutwa.
Mm.
Okay. Ila kuna mmoja alichomoka.
Mm.
Kapiga mahesabu, kumbe kule kituoni wameshaambiwa yule jamaa mliopeleka mahakamani ndio alikuwa na hii timu.
Yeah. Ah, okay.
Cheki muziki wake. Sasa kuna issue ilikuwa inaendelea nayo kuhusu PP na hakimu
Mm. Mm. Yeah.
kuwapoza kinamna fulani hivi.
Okay.
Sababu ile kesi ilikuwa ina ushahidi wote.
Yeah.
Hakuna aliyeniona.
Mm.
Na kiuhalisia mtumishi wa Mungu nataka kuambia kwenye tukio kamjua mtu ni muongo 800%, mtu asije akakudanganya.
Okay?
Bunduki imelia hapa.
Mm.
Eti nilimtambua mtu, ni uongo.
Mm. Ni ngumu.
Yale matukio yanatengenezwa.
Okay.
Ukipiga bunduki sehemu, hata mbwa mwenyewe kumbukumbu ya kulia wiki nzima anapoteza.
Mm. Anapoteza.
Hautasikia mbwa analia mtaani hapo.
Okay.
Nimefanya matukio maeneo, unapita mbwa kimya, maana mbwa anahisi ni mimi nilikuwa nawindwa.
Mm.
Mbwa anajua risasi ni nini.
Okay. Sawa.
Sasa niko pale, kapiga mahesabu nikasema sasa, nikamtumia nauli binti, nikamwambia chomoka zako.
Mm. Mm.
Kaenda zake Mbeya kwa dadake.
Yeah.
Kama kwa sababu babake ni mtu mkubwa pale hawezi ongea chochote.
Yeah.
Mimi katafuta hela 300,000.
Mm.
Kamtumia mheshimiwa.
Okay.
Kaambia mgae na PP.
Mm.
Sema hamna noma, hii mambo tunamaliza.
Okay.
Basi nimekaa kidogo, kumbe sasa wakati natumia ile hawajapata skendo kama mimi ndio mhusika kule na wale watu.
Ah, okay. Sawa.
Ingawa tukio likufanyika.
Okay.
Ila wanataka sasa nikija mahakamani wanizuie ili wapate evidence kupitia kile tukio lililotokea.
Mm. Ah, okay. Sawa.
Baadhi ya watu walisema kwamba alikuwa na fulani hapa.
Yeah.
Nikajua huu msala huu sasa.
Mm.
Akanipigia vipi?
Mm.
Aise vipi? Nikamwambia ndugu yangu ile 300 mliokula hiyo kesi malizeni tu, mimi huko siji tena.
Mm. Mm. Okay.
Ndio nikanimebonyea hivyo. Sasa huku nikaanza kuendelea kuiba. Kwa kama mtu anaingia sheli, nakamata kama kuna magari yako hapo, unakamata gari ya mtu, unamnyang'anya mtu vitu, unaondoka.
Mm. Mm.
Nikawa nimeenda Shinyanga kufanya tukio kwa ajili ya kuvunja kuiba kwenye kiwanda cha Williamson Mining pale Diamond pale.
Yeah. Okay.
Nimefika pale tukakagua mazingira,
Mm.
tukaonyeshwa mahali ambako mwaka wa serikali ni wakati wa kutafuta wapi kuna production.
Mm.
Ila mwaka wa kampuni ndio production sasa inatokea, yani ndio uzalishaji unafanyika.
Okay. Unaanza unafanyika, ha?
Ila wakati wanatafuta njia wakipata chochote kizuri huwa kuna mitungi wanaweka yenye mercury kwa ajili ya kusafisha ile almasi. Kwa tulipata informer ambaye alitupa vile mambo yanavyoendelea ndani.
Okay, sawa. Mm. Okay.
Kwa nikafika pale, kaangalia, tukatafuta shokoni kwa ajili ya kuzivaa kama wafanyakazi wanaofanya pale.
Yeah.
Baada ya kupata shokoni, tukaingia, tukaangalia kama wafanyakazi tu, yani huwezi jua kama sio wafanyakazi.
Mm.
Baadaye tukampata mtu mmoja ambaye alikuwa ni auditor wa kanda kaskazini.
Mm.
Kwenye wizi kuna channel nyingi, kushakuwa mwizi tu.
Mm.
Auditor tukaenda naye pale, akatuchukua mvile, akasema hawa ni wageni wangu nimekuja nao.
Mm.
Hawezi amini rafiki, tumeingia pale, mzungu anajieleza kuhusu ile mawe ya almasi zilizoko pale.
Yeah.
Akaonyesha kibox kimoja kilikuwa na jiwe moja kubwa hivi kama mpira wa watoto mdogo hivi.
Kubwa. Okay.
Akasema hii jiwe hili pale New York unanunua kisiwa cha New York. Unainunua New York.
Thamani yake. Okay.
Na unaihudumia miaka 100 mtu asifanye kazi yote.
Okay.
Na maboksi yako mengi.
Mm.
Nikasema nikija nikipiga hapa.
Mm.
Sasa tulifikia kwa mtu mmoja ambaye ni kijana wa Tanga ambaye yeye alikuwa ni mganga wa kienyeji.
Mm.
Sasa yeye akaanza, baada ya kufika pale akaona mzungu anavyoongea vile.
Mm.
Akaanza kumwambia mke wake, tunafanya dili la nguvu na Mwarabu.
Okay.
Nenda duka la simu, angalia simu nzuri ya viwango vya juu, maana kesho kutwa tunapiga ishu.
Okay.
Mganga huyo ameshaingiza wenge kabla hajafanya kazi.
Okay. Kwenye dili, okay.
Nikawa nimeita Wakenya fulani rafiki zangu.
Mm.
Wakaja.
Mm.
Mimi nilikuwa na bunduki moja, bastola, wakaja na bastola 4, zikawa 5.
Okay. Mm.
Kwa nikawa nawapeleka kwanza lazima tukasurvey, tuangalie mazingira yanavyokuwa.
Yeah.
Kwa tukawa tukienda kule, bunduki inabidi nizibebe mimi kwa sababu wale wa Kenya lafudhi yao inawashtaki.
Ni rahisi kukaguliwa.
Yep.
Okay.
Kwa nikawa nazivaa mimi. Na nikivaa zile bunduki zote nazikoki, zote na koki.
Mm. Okay. Okay.
Na navaa huwezi amini, na nachomekea shati, yani huwezi amini mtumishi wa Mungu.
Hazionekani vizuri.
Hazionekani.
Ni umwamba fulani.
Yep.
Okay.
Alafu mimi niko tayari, mimi muda wote niko na kesto yangu ya kopo, nanyonya hapo, nacheza draft tu. Niko central, nachezea central.
Okay.
Yaani kituo cha polisi, draft.
Mm.
Mpe bia huyo.
Mm.
Mpe bia huyo.
Yeah.
Kwa nikawa rafiki wao, wakahisi mimi ni mpelelezi, nimetumwa kuwapeleleza wao. Kwa wao nao wakawa wananiogopa.
Ah, okay. Ah, okay, sawa.
Kwa wale ndugu zangu wakawa wanakaa kule, lakini wakawa huru.
Okay.
Walipokuja wale Kenya Defence Service, nikamwambia, naambieni kutoka Maganzo kurudi Shinyanga kuna kichaka kirefu na hakuna njia ya diversion hapa.
Mm. Okay. Mm.
Na kwenda Mwanza bado mpaka tukapata diversion bado ni mbali sana.
Mm. Okay.
Sasa ni rahisi kukamatiwa katikati hapa.
Mm.
Bora tutafute gari.
Yeah.
Kwa nikamwambia waende Nairobi ili wakakate Land Cruiser, maana pale Cruiser tu ndio ingefaa kutoka pale.
Okay.
Sasa walivyoenda sikujua kilichowapata, maana simu zao kupatikana na sikujua habari zao tena.
Yeah, yeah.
Kanibaki na zile bastola.
Mm.
Nikaondoka nikaenda Mwanza mjini.
Mm.
Kwenda Mwanza mjini sana waza nipate wapi hela kwanza niweze kuchukua mipango mingine niende Nairobi ili nijue nini kimewapata.
Yeah.
Kwenda Mwanza mjini kuna kijana mmoja tuliondoka naye Shinyanga, alikuwa anaitwa Kelly.
Okay.
Huyu kijana alitupa ramani ya msukuma mmoja anayekuja kununua ma TV ya jumla.
Okay.
Lakini analala Shinyanga hoteli. Ilikuwa pale stand kabisa ina rangi ya CCM.
Okay. Shinyanga Hoteli.
Yep.
Hey, watu wa Mwanza wanaijua. Mwenyewe naifahamu.
Sasa lakini ilikuwa ni historia moja kwamba hakunaga neiba pale akawa salama.
Eh, kwa mzee pale.
Yep.
Eh,
Kuna mtu mmoja ashaye kuibaga pale pesa nyingi sana, alirudi akiwa kichaa akarudisha zote.
okay.
Kwa mimi nikaambiwa kuna msukuma anaingia pale na hela. Kwa mimi nikaingia pale, nikampigia mganga simu. Mganga akaniambia
Mm.
kesho ni siku ya Jumanne.
Yeah.
Na wewe jina lako ni Edwin.
Okay.
Edwin maana yake ni moto.
Okay.
Na kesho ikifika saa 12:30 asubuhi inatawala nyota ya Zohari.
Okay.
Zohari maana yake ni balaa, maana yake ni moto mwingine.
Okay.
Akasema sasa siku hiyo kwako ikiwa baridi ni baridi kweli, na ikiwa moto ni moto kweli.
Okay. Okay.
Kwa akaniambia mimi ninachokuomba ili nisikukose rafiki yangu, ikifika 12:30 asubuhi usifanye hiyo kazi
Mm. Mm. Okay. Kwa ufanye kabla ya saa 12.
na nusu, kabla ya nyota hajaingia kwenye zamu kutawala.
Okay. Yeah, yeah.
Sasa kutoka nilipokuwa nakaa Mwaloni mpaka kufika pale sikuwa na hela hata kwa taxi, tutembea kwa miguu.
Mm. Okay.
Hasa wenzangu hawajazoea kutembea. Nilikuwa na kijana mmoja anaitwa Beni, alikuwa ni Mpare, lakini huyu mwingine naye ambaye ni Kelly, nikawa nawatembeza.
Mm. Okay. Mm.
Sasa hawawezi, yani wanaishiwa pumzi.
Mm.
Naambia tembeni. Ambia acha, wewe ni mrefu. Nikamwambia mrefu, nimekuwa jini mimi.
Okay.
Nikamwambia leo tembeni, leo mtakimbia leo kiasi kwamba mjeuke. Maana ikifika saa mimi siachi hela.
Okay.
Liwalo.
Naliwe.
Tukafika pale ndo asubuhi asubuhi. Sasa unajua watu wanataka wawe stand nini pale.
Yeah, yeah, yeah.
Tukazama zetu ndani, tukapanda ghorofa, ushaambiwa ni chumba kilikuwa chumba cha 106.
Mm.
Tukazama pale, kuingia ndani pale, tukamkuta gonga tu akafungua, kaambia uko chini ya ulinzi.
Mm. Kabla ya saa 12:30.
Imeshafika 12:30 hapo.
Okay, ah, okay, sawa sawa. Uko hujazingatia sasa ile hapo.
Sitaki, nachotaka ni hela mimi. Nimekaa Shinyanga muda mrefu, afu jamaa zangu sijui ameenda wapi na kule kuna dili hela nyingi.
Okay. Yeah, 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 yeah.
Kama uko chini ya ulinzi. Akasema sawa afande.
Mm.
Kaambia kaa kwenye kitanda hapa kaka.
Mm.
Sasa mwenzangu Beni Akaenda akamtolea kisu.
Mm.
Hela iko wapi?
Okay.
Jamaa sasa akashtuka bana.
Okay.
Akajua akapiga ukunga, uwe chumba namba ni 106 anaibiwa. Alitoa sauti mtumishi wa Mungu ambayo si ya kawaida.
Mm.
Yaani sijui alifungwa booster, sijui alitumia kendi au fideki, sijui nini kilitokea pale, sikuelewa vizuri.
Okay. Ilikuwa kubwa.
Kubwa yafu ilijaza ule nyumba mpaka stendi ilisikika.
Mm. Okay.
Mimi nikawa nashangaa hii sauti imekuwaje?
Okay.
Nikaanza wapi? Babu, milango inafunguliwa milango, watu wanakuja mzee. Na unajua watu pale stendi sasa.
Yeah.
Sasa Beni wakati anapambana yule jamaa kamzidi nguvu.
Mm. Okay.
Beni hana mazoezi, ingawa kalikuwa kipande ka mtu, ile mazoezi hana.
Okay.
Kapiga mahesabu nikasema huyu, nikapiga risasi ya kwanza ikakataa.
Mm.
Kata nimpige kichwa kumnyamazisha ikagoma. Ya pili ikagoma, akasema hapana.
Mhm. Mm.
Nikatupa bunduki kitandani.
Mm.
Akamwachia Beni akaifuata bunduki.
Mm. Nani akafuata bunduki?
Yule Msukuma.
Okay.
Aliposhika tu nikajua huyu hawezi, hajui kutumia bunduki. Maana kuna namna ukimwangalia mtu anajua hamna kitu hapa.
Mm. Okay.
Kama Beni atoka nje, Kele atokeni.
Mm.
Nikabaki naye.
Okay.
Sasa nilikuwa nimechanjiwa mkono wa sokwe. Hawa wapiganaji bondia usiku wanapigana hivi hivi.
Okay. Wana madawa.
Sasa kina Matumla baba yao anaitwa Mandondo, mimi namjua, nimeenda kuaguliwa kwao, namjua vizuri.
Mm. Mandondo.
Mandondo, mzee Mandondo yeye ndio anawaguaga, unaona wanapigana ngumi hawa.
Okay. Okay.
Kwa sasa anakuchanjia dawa, kuna mkono wa sokwe, kuna mdundugo na muku.
Okay.
Ukiwa na hasira, ukipiga ukuta unang'oka.
Ngumi yako.
Yaani hasira ikipanda tu ukipiga ukuta unang'oka.
Okay.
Sasa nikampiga yule jamaa ngumi, akanyamaza kimya.
Okay.
Hata bila kelele.
Okay.
Nikachukua bunduki nikatoka.
Mm.
Pesa tujiona zimekaa ziko wapi?
Yeah.
Watu wameshajaa.
Mm.
Kwa nikashuka chini. Kufika kwenye lango la kutokea limefungwa. Hilo lango linafungukia ndani ila limefungwa kwa nje.
Mm. Okay. Okay.
Pale nje kuna migambo ile na magobore.
Mm.
Hapa ndani watu wamejaa.
Mm.
Yule kijana amemzunguka yule Keli sasa.
Okay.
Yule Beni sijui maana sikumkuta pale.
Okay. Kile kama ni kama umemkamata fulani.
Yap, lakini wamezunguka sasa, si hawana uhakika kama ni yeye au vipi?
Eh.
Ila walimuona akiingia asubuhi.
Mm.
Kasema huyu aliingia asubuhi hapa.
Mm.
Niliposhuka akasema huyu hapo. Nikamwambia mimi ni afisa upelelezi.
Nani akasema, alisema huyu hapo nani?
Kama alikuwa anahusika pale reception pale.
Okay.
Mapokezi anatoa mizigo.
Mm.
Kasema huyu aliingia na huyu hapa.
Mm.
Kaambia sikiza, huyu ameniambia huyu mwizi yuko humu ndani, kwa mimi nimekuja kama askari hapa na bunduki.
Mm. Mm. Umeshika.
Yap.
Okay.
Kujaribu ikalia mzee.
Mm.
Watu
Wakasambaa.
Nikakamata kitasa.
Mm.
Niling'oka na mlango.
Okay.
Ile geti ni gorofa, kumbuka ile, niling'oka na ile lango.
Yeah. Mm.
Sasa zile ile moko na mdundugu nilifanya kazi pale sasa.
Mm.
Likawaangukia watu. Alafu nikatoka na yule Keli. Nilipotoka na Keli akapigwa jiwe la kichwa.
Mm. Okay.
Kayumba kayumba, nikamzibua kofi.
Mm.
Kamera watakuwa.
Mm.
Tukatoka hapo.
Okay.
Tukaanza kukimbia baba stendi nzima.
Mm.
Yaani unajua ile unaona leo ninakufa.
Yeah. Unaiona.
Niliona nikajua leo kimeumana.
Okay.
Kwa tukatoka tukiingia barabara ya lami, maana stendi ilikuwa haiko mbali na barabara ya lami.
Yeah.
Katuingia barabara ya lami tunakimbia pembeni ya ziwa sasa.
Yeah.
Soko zima yo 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 yo. Nimekimbia, nimekimbia mpaka pumzi inakata sasa.
Mm. Mm. Okay.
Nikiangalia na risasi mbili.
Mm.
Kule ziligoma goma.
Aha.
Na nachaga risasi lengo na madhumuni kuliko mtu anikamate bora nipige kichwani.
Yeah. Au ujimalize mwenyewe.
Ndio maana yake.
Okay.
Sikutaka maneno mengi mimi.
Mm.
Kapiga sasa zikigoma taingia kwenye maji.
Okay.
Nitayanywa nife haraka haraka.
Mhm.
Lakini sasa kitu kingine kinaniambia, we Mchaga na maji wapi na wapi?
Okay.
Yaani Mchaga na kuogelea wapi na wapi?
Wapi na wapi? Yeah.
Hasa wakati nakimbia ninakutana na askari wametoka doria mwingine asubuhi.
Mm. Okay.
Basi imeshika nje nje.
Mm.
Asalamu alaykum, wa alaykum salam. Naona unafanya mazoezi shehe. Kama naam inshallah.
Okay.
Sasa wakati hizo nafanya kazi sasa hapo.
Mm. Mm.
Sasa kidogo ikatokea ice nyuma.
Okay.
Kaambia mwanaume, hawa jamaa watakuwa rafiki yangu, twende tukiingia kwenye ice.
Mm. Nani huyo?
Ice tu imetokea from nowhere.
Okay.
Haina tabia na abiria si watatu tu wanawake.
Eh.
Wakanipakia.
Ndo alisema maneno gani?
Kasa mwanaume, hawa jamaa watakuwa rafiki yangu.
Eh. Eh.
Twende zetu mwanaume, najua natafuta hela.
Eh.
Nimeloa jasho, nishavua shati nimetupa, niko na singlet tu.
Okay.
Wakanipakia. Huyo tukafika mpaka maeneo ya Mwaloni.
Mm.
Wakatushusha.
Mm.
Kona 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 kona. Tukaenda tukaingia mahali tulikuwa tunakaa.
Yeah.
Kwa mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Machibi, alikuwa ndio msimamizi wa soko na ni dalali mkubwa wa dagaa.
Tuko nakaa kwake na alikuwa hajui kama ni mwizi mimi, ila alijua mimi ni mfanya biashara na tulishaongea biashara ya kumpelekea mifuko ya safleti iliyotumika tufanye biashara.
Okay. Okay. Mm. Okay. Mm.
Piga mahesabu nikasema sasa huyu akishtuka hapa nimekwisha.
Mm. Okay.
Na wanakuja watu wakubwa pale kwake, viongozi wa serikali wanakuja pale.
Mm.
Beni hatunaye.
Alibaki.
Alibaki.
Okay.
Niko na Kelly, nikamwambia Kelly, Beni yuko wapi?
Mm.
Kimya. Kaambia sasa, nikamwambia nataka tuondoke hapa.
Mm. Mm.
Turudi Shinyanga.
Okay.
Tunaendaje? Kana kaka Ryan simu.
Mhm.
Kapata nauli.
Yeah.
Tukapanda gari.
Mm.
Kumbuka ni mapema.
Mm.
Panda gari tukarudi zetu Shinyanga. Kurudi Shinyanga tukarudi kwa mganga yule yule.
Okay.
Sasa kurudi kwa yule mganga, kila tukipanga kazi haiendi.
Okay.
Sasa baadaye akawa amekuja ndugu mmoja aitwa Tuku.
Mm.
Alikuja kutoka Tanga akawa ametufuata.
Yeah.
Ni mtu ambaye nilifundishaga wizi, alisha kula ile ya wizi, kwa ilifurahiaga ile ya wizi. Aliposikia niko Shinyanga kwa kaka yake akawa ameamua kuja.
Okay.
Alipokuja akakuta kaka yake sasa anaitwa Bakari ambaye ni mganga
Yeah. Yeah.
amechinja mbuzi siku hiyo. Tukiwa tuweze kumiliki hela, yani maana yake tulisema hem tumiliki hela tukiwa tuna harufu ya mbuzi mdomoni yani. Yani maana yake kabla ya tukio.
Mnajipongeza kabla ya tukio. Eh.
Sasa wakati tumekaa naye, asa yule Bakari mimi sikujua, ila alikuwa na roho ya uchoyo kupita maelezo.
Mm. Okay.
Alipomwona mdogo wake tu akachukua beseni la nyama akaliweka chini ya meza.
Okay.
Meza ilikuwa na kichanja chini.
Mm.
Sasa ndugu yake kwa sababu anamjua, alipoingia kwa kuonyesha mvua sikio, kwa akainua miguu yake akaweka ndani ya beseni.
Yeah. Okay.
Kwa akawa anageuza anapandisha hivi na yaani anapaka matope nyama, maana alishajua na anamjua kaka yake vile alivyo.
Ah, bro kameficha pale. Okay.
Sasa anashangaa shemeji anakasirika tu, ananuna tu, yeye anajua kwamba nyama anachafua, anachafua anaingiza matope tu. Fanya fanya hivi ana shughuli shughuli.
Okay. Eh.
Baadaye akasema Mwarabu njoo zulonde, yani njoo tuongee.
Mm. Mm. Okay.
Anaongea Kidigo.
Mm.
Toka nje akamwambia nimemkomesha mjinga huyu.
Mm.
Vipi? Kama mjafanya tu issue yenu? Kama bado. Kama hapana. Kaka kuna kitu amekifanya.
Okay.
Basi akatoka kuzunga zunguka, akaenda mahali akakuta kumbe idadi ya watu tulio pale na wale wa Kenya, ametengeneza midoli kaandika na majina kachimbia chini kwamba tusiondoke bila tukio.
Mm. Mm. Ah, okay.
Kwa ile imetupumbaza, hatuoni hata mwanya wa kufanya tukio.
Mm. Ah, okay, sawa.
Kwa tupo pale nyumbani tu.
Okay.
Basi alipochomoa vile vitu akasema, nini umefanya hii? Midoli ya udongo kabisa.
Mm. Okay.
Amefunga na vitambaa vyekundu.
Alichomoa wapi?
Amevikuta vimechimbiwa mahali nyuma ya mlango.
Okay. Mm, mm, mm.
Ndani mwa nyumba ya udongo.
Okay.
Akaenda akafika, nini umefanya hii?
Mm.
Kaandika Mwarabu sijui nani sijui nani Beni.
Na majina yapo.
Na majina yapo.
Okay.
Wakati huo Beni hayupo.
Okay.
Kwenda kuuliza kule anaweza.
Mm.
Beni anajua mahali tulipo, hatumuoni. Kaambia naomba kitu.
Mm.
Ni kuondoka Shinyanga.
Okay.
Kaenda kwa mganga mmoja.
Mm.
Kaambia nataka nifanye tukio hapa Shinyanga.
Yeah. Mm.
Kaambia kwa nini umekuja kwangu? Hapa nakujaga askari wengi, na nimekuja kwako kwa sababu najua uko hapa.
Okay.
Kama afu mbona una irizi kubwa kuliko mimi, afu nataka tena uchawi kwangu.
Okay.
Kama swala sio irizi, swala nimekuja kwako kwa sababu najua kuna kitu unaweza kunifanyia.
Yeah.
Kama wewe ni mwenyeji wa mji, hata mizimu ya mjini nakujua.
Mm.
Kwa hiyo ukibariki ile jambo tutalifanya.
Yeah.
Kafanya fanya dawa pale. Kaambia lakini wewe mbona ni ukoo wa kichungaji wewe?
Okay.
Wewe mbona ni familia ya kichungaji wewe?
Okay.
Kama nikwambia nifanyie dawa nataka mimi nikaibe.
Mm.
Kaambia okay, umeingia kwenye Uislamu, inaonekana kwa hiyo ni ukoo wa kisharifu.
Mm.
Sasa unanishangaza, namuona Sharifu anafanya matukio yake, kitu ambacho sijawahi kuona.
Okay.
Yaani ndo ananishangaa kwamba ananiona mimi kama Sharifu au mchungaji lakini nafanya mambo yale.
Okay. Okay.
Kama bwana wewe fanya kazi, au imekushinda nini?
Yeah.
Au ni aka riziki amekusumbua nikakaweke pembeni?
Mm.
Akasema hapana, sina shida. Hiyo riziki yako najua tu, hata majini watakuja kukunyang'anya siku moja kwa sababu hauruhusiwi kuvuka maji na hiyo riziki.
Okay. Mm.
Kweli akachukua dawa fulani akanipaka. Akaniambia una ujasiri?
Mm.
Kama ndio maana nimekuja hapa na bunduki hapa.
Mm.
Nikamwonyesha, akaniambia basi. Akachukua dawa akanipaka hapa hivi.
Mm.
Haya, akaniambia embo elekea Mwanza. Hawezi kuamini mtu wa Mungu, nilichukuliwa nikajikuta niko ziwani, Ziwa Victoria, naiona MV Bukoba.
Mm. Mhm. Unaiona.
Na watu wapo na wanaongea kabisa, yani wanaongea, wamejaa kupita maelezo.
Okay. Okay.
Sasa nashangaa MV Bukoba.
Mm.
Sasa tafakari inakuwaje?
Mm.
Akanigusa hivi afu akanifuta hivi.
Mm.
Ili hali kaondoka.
Okay.
Kanambia hii dawa niliyokupaka
Mm.
nataka nikuongezee nguvu kwa sababu unapoenda kufanya tukio sio sema kawaida.
Mm.
Kimekupaka ili uweze kuona, kwa unaweza ukaviona vitu ambavyo Havionekani, lakini vile ambavyo vinaona uhalisi kikawaida havitaweza kukuona wewe.
Okay.
Kanipa dawa nikapaka mikononi, tukaondoka.
Mm. Okay.
Tukaenda kuna kambi ya jeshi moja pale Shinyanga, tukawa tumeenda kantini kwao.
Mm. Okay.
Kafika pale kantini, nikaambia vijana, sikizeni, leo wamepokea mshahara wa watu.
Mm.
Yaani mwambia mganga apige ramli mpaka akagundua amepokea mshahara.
Mm.
Wanakuja pale wanaambia wana hela.
Yeah.
Kama sasa nikinywa bia kwanza, sina hela hapo, hela imesha nauli.
Mm.
Kama kinywa bia ya kwanza, bia pili, bia tatu.
Mhm.
Mkiona nimesimama, mjue tunafanya kazi.
Mm. Okay.
Kumbuka yule Tuku amekuja na yeye.
Mm. Tuku si ndio yule mganga?
Mdogo wake sasa alikuja akavuruga vuruga nyama sasa mganga anaitwa Bakari.
Ah, ambaye akaharibu utaratibu wa nyama pale. Eh.
Basi tumefika pale tukanywa, kama agizeni tu hela, nikamwambia achana habari ya hela, hela ni bunduki itasema.
Okay. Kantini ya jeshi.
Ya hapa.
Okay.
Kafika pale. Tumekunywa.
Mm.
Kajua saa 2 saa 3 hii watu pombe zimekolea.
Yeah.
Nikanyanyuka tu. Kuna friji ilikuwa hapo ina kioo cha glasi.
Mm.
Friji ukipiga risasi ikiwa na ile kioo inalia kama bomu, unajua.
Ah, sauti kubwa.
Sauti kubwa sana. Kwa sababu mle ndani kuna hewa ambayo haiko nje.
Okay. Okay.
Kwa inapopigwa ule mlio unatoka sio wa kawaida.
Yeah. Mm.
Nikanyuka nikapiga, wakalala chini wote, unajua. Kumbuka pale ni maeneo ya jeshi na wanajeshi wanajua.
Yeah. Okay.
Na mwanajeshi bila kujua ni silaha aina gani haumdanganyi.
Mm. Okay.
Ni mpaka atafakari hii ni kabila gani bunduki, inaenda umbali gani.
Akishapata majibu. Yeah. Mm.
Sasa yule Tuku si akalala chini na
Eh, mwenzio.
yeye.
Eh.
Hajawahi kusikia bunduki mara nyingi, hata tukio tulilofanya tukupiga bunduki, yani mtu tu tulimwonyeshea tu akasimama tukachukua hela akaila hela, kwa hiyo hajawahi kusikia.
Okay. Okay.
Sasa jumlisha bunduki na friji, akalala chini.
Okay.
Kula chini kaenda nikamtandika, nilimpiga mateke usoni, amka. Alisacha watu wengi kupita watu wote.
Mm.
Lile wengi alilomka nalo pale nilimkuta na 1,500,000.
Eh. Alikusanya kusanya zile. Eh.
Ma watakuua wewe, tukiondoka watakuua. Akanyanyuka mzee, sachi sachi sachi. Kiingia kaunta tukachukua vocha kwa za 500,000 hivi. Nakumbuka unaweka yote kwenye simu.
Okay.
Kwa nilikuwa natembea na simu ya Airtel mimi ilikuwa mpaka na milioni 3, yani ni vocha tu hiyo.
Okay.
Tukatoka hapo.
Mm.
Mtumishi wa Mungu tulikimbizwa, kama kuna siku tulikimbizwa.
Eh.
Ikapigwa filimbi, tulikimbizwa, ilikuwa sakasaka huo mji upita maelezo.
Okay.
Kafika mahali tumekimbia, kufika kwenye pagari la nyumba fulani hivi.
Mm.
Nikaambia ukizungukeni duara, ukazunguka duara hivi.
Mm. Wangapi mpo?
Hapo tuko watu watatu, mimi, Kelly pamoja na Tuku.
Okay.
Nikaambia tukatengeneza watu watatu hivi.
Mm.
Alafu nikatoka eneo langu mimi nikasema Edi unabaki hapa hapa.
Mm.
Alafu mimi nikachomoka, maana yake nimemwacha Edi sasa ambaye aliyesema, alafu mimi nikachomoka nikaenda katikati.
Okay. Okay.
Nikasema Ilizi wewe ni roho na watu wangu wote nawageuza kuwa roho.
Mm.
Mtu asituone.
Okay.
Nikamwambia mkisikia chochote, ukikanyagwa na chochote nyamaza kimya.
Okay.
Kweli ukashangaa huko, nikamwambia tulieni.
Mm.
Karudi kwenye eneo langu.
Mm.
Hawezi mimi unakanyaga kichwa na buti afu natulia kimya tu, watu wanapita tu.
Mmelala chini.
Tumekaa.
Mmekaa.
Mtu anajigonga na yeye anaangukia kule, mzee ananyukia upande wa pili anatembea zake wala kuona.
Okay.
Wakapita.
Mm.
Kaambia sasa tusiondoke hapa.
Mm.
Tukakaa hapo mpaka asubuhi saa 11 tukaenda stendi.
Mm.
Fika stendi tukapanda gari kipindi kwa ni Jordan.
Okay. Basi.
Basi ya Jordan.
Okay. Mm.
Sasa basi ilikuwa imejaa.
Mm.
Ninafanyaje? Nina bastola 5.
Mm.
Nikamwambia sasa nitakaposimama mmoja atasimama mbele yangu, mmoja asimama nyuma yangu.
Mm. Mm. Okay.
Maana hapa nimeweka 3 hapa mbele. Hapa mbili nimeweka nyuma.
Okay, okay. Okay.
Kwa mmoja asimame mbele yangu, mmoja asimame, ili mtu asije akanigusa akaona kuna kitu kigumu.
Mm. Okay.
Nikanunua chupa langu la ndovu, kuna pombe kali ilikuwa inaitwa ndovu.
Okay, okay.
Kwa nyekundu nyekundu fulani hivi, nikachukua lile na bunda la biskuti moja kwa ajili ya kula njiani.
Mm.
Ngine nikamwambia chukueni chips chips na ila mkiarisha ibidi tushuke wote, zamani sitakubali mtu aniguse.
Mm. Okay.
Tumetembea tumetembea tumefika katikati katikati kuja Arusha, tunarudi sasa.
Safari ya kuelekea wapi? Okay, okay, sawa.
Tumeshavuruga kule na mganga hajui kimeshaumana tayari, kwa nataka tuondoke.
Okay. Okay, okay. Mm.
Basi tuko njiani, nimemaliza kula biskuti, nikawa nimetupa ile box.
Mm.
Zile chenga chenga za biskuti zikamrukia kondakta.
Okay.
Akaambia angalia ulivyo mjinga wewe. Hii gari ya mashehe unakunywa kunywa mipombe ajabu ajabu, kunatutia unajisi tu.
Mm. Mm.
Kamfanyia tu hivi.
Okay. Kwamba ile hamna akili wewe.
Nikamwambia ona akili hamna wewe.
Akili yako hamna. Okay.
Alafu nikamwambia oya nafanya kazi hapa.
Mm.
Nikamwambia oya Kweli tunafanya kazi hapa.
Mm.
Mwarabu naomba, ushaona mtu anatetemeka, yani anaangalia kule anatetemekea huko huko.
Eh.
Yaani anaogopa.
Okay.
Lengo langu nataka ni chomoe ni mwage kioo cha mbele. Nikimwaga kioo najua dereva atashika breki.
Yeah.
Akishika breki tunawasearch wote, tuondoke na basi, tutaleta mbele ya safari huko.
Okay.
Sasa wakaniomba na nikajua huyu jamaa kama alilala pale kwenye tukio.
Eh.
Hapa anaweza akakimbia kaenda akaliwa na fisi.
Anaweza sitoe ushirikiano hapa.
Anaweza sio ushirikiano.
Mhm.
Basi nikanyamaza kimya, tukaja kufika Arusha, tukashuka.
Mm.
Tukaenda mpaka maeneo ya Njoro, Moshi kwa huyo tuku.
Njoro. Okay. Mhm.
Tukagawana hela, wagawana hela, tukawa tumeachana.
Mm. Okay.
Mimi nikarudi nyumbani.
Mm.
Baada ya kurudi nyumbani,
Mm.
kumbuka na bastola 5.
Okay.
Kapiga mahesabu nikasema nitumie moja moja, nikatafuta jamaa fulani wa Arusha.
Mm.
Kuna jamaa mmoja kwa Faresi.
Okay.
Kwa maarufu maarufu sana, aliuawa kama usikia, alikuwa na nyumba kifahari amekodi, afu alikuwa na wanawake mle ndani. Alafu wakaja wanajeshi wakawa wakavunja nguzo kwa mabomu mpaka wakamtoa kule kwa mabomu mle ndani.
Okay.
Sasa huyo jamaa tulifanya naye kazi siku moja akanirusha. Nikamwambia nitakapokukuta popote pale. Alikuwa ni mtu mwizi mkubwa.
Mm. Mm. Mm.
Ila kwa vile alikuwa ananijua, huyo jamaa anaweza akaniumbua tu.
Okay.
Sasa yule jamaa nikawa nimeungana naye tukafanya kazi fulani.
Aha. Mm. Ndio ilikuwa sababu ya kuungana hapo. Okay.
Si watu wangu wameshaanza kuputika pukutika sasa.
Mlikutana naye vipi?
Na niyo Faresi.
Eh.
Nilikuwa na namba yake namjua ni mwizi.
Okay.
Waizi wanajuana.
Okay.
Ila nile kutengeneza group tu kwamba okay tuwe pamoja.
Eh. Eh.
Sasa nika nimemwita, kuna issue fulani ya madini nilikuwa nimempa.
Mm.
Ili tukaipiga nayo.
Okay.
Kwanza yeye kitu kimoja alikuwa na uwezo wa kupata magari kirahisi.
Mhm.
Lakini mtu ambaye anajulikana sana.
Mm.
Ile issue hatukuweza kuifanya.
Mm.
Tukawa tumepewa kazi ya kukata mti ambao ni milioni 10.
Mm.
Kukata mti maana yake ni kuua mtu.
Okay, sawa.
Kwa sasa nikawa nimekubaliana na yule mtu kwamba ni mita 10.
Okay.
Mita 10 ni milioni 10 yani.
Okay.
Kaambia kutangulizie mita 6 alafu hiyo mita 4 tukimaliza kazi utatupa.
Okay.
Akatupa hela ya milioni 6.
Mm. Mm.
Tukawa tumeondoka kumfuata mhusika. Tukuta mhusika amesafiri kwenda Dubai.
Na okay, sawa.
Na tulipofika pale tuliingia kama wageni wa mzee.
Na huyu ambaye mmemfuata.
Yeah.
Okay.
Fika vizuri tu, nimevaa vizuri, smart.
Smart kabisa. Mm.
Tukala chakula nao, tena muda wa kula chakula tumkute mezani. Tukala chakula tukamaliza pale.
Mm.
Basi Mungu awabariki.
Mm.
Nilikuwa naweza kusema Mungu awabariki kwa sababu mke wangu alikuwa ameokoka. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa naibaiba kwake na akiongea ongele.
Ah, maneno maneno fulani. Yeah.
Basi tukaondoka pale. Baadaye baada ya wiki mbili yule mzee akawa amerudi. Aliporudi, jamaa akasema vipi sasa amerudi?
Mm.
Tukaenda kwake.
Mm.
Tukakuta ameugua ghafla, apelekwa hospitalini.
Okay.
Kwa akawa amefia hospitalini. Kwa tukufanya hilo tukio tena.
Okay. Okay.
Sasa akatokea dada mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yangu miaka ya nyuma, alikuwa anakaa Majengo, maeneo ya Majengo ya sekondari Moshi.
Yeah. Okay.
Akaniambia mamangu amepata mafao milioni 28.
Mm. Dada huyo? Mama yake. Mzazi au wakufikia?
Mzazi, alafu kazaliwa mwenyewe tu.
Okay. Yuko peke yake kwenye tumbo la mama yake.
Yap, ndio.
Watoto hao.
Akaniambia mamangu amepata hela milioni 28 mafao ya ualimu.
Mm. Mhm.
Na ana mpango wa kuagiza fuso.
Mm.
Lakini hiyo pesa ameichimbia kwenye kizingiti cha mlango hapo, wakati unataka kuingia ndani kuna kapeti ameweka kufutia miguu, ile kapeti pale chini amechimba, kaifukia pale, kuna bati liko pale.
Okay. Mm.
Kama sasa nyinyi njooni, chukueni hiyo hela. Mimi nataka unipe shilingi 36,000 tu ya kusuka penseli.
Okay. Mm. 30
36,000.
elfu
Akasuke penseli, miaka ilikuwa imetoka mtindo wa kusuka wa penseli ule.
nywele.
Nywele hapo.
Na hiyo pesa hapo thamani ni kiasi gani?
Milioni 28.
Ni mtoto alikuwa.
Mtoto wa kwake mwenyewe wa kike.
Na ni okay, ni binti mdogo.
Hapa ni mtu mzima ameshakuwa rafiki yangu, ni binti mdogo wapi? Ni binti ambaye ashamaliza mpaka form 6.
Eh.
Alikuwa ni mkubwa.
Sasa kapiga dili la milioni 30 sasa apate 30,000
28 na 6.
kwa ajili ya kusuka.
Naam.
Au mamake alimnyima fedha akakasirika labda.
Ndio maana yake.
Okay.
Lakini hata kumnyima fedha sio kwa kiwango hicho.
Yeah.
Ila sasa kwa sababu alijua nikizichukua mimi naye atazila kwa sababu ni mtu wangu.
Ah, okay, sawa.
Akaniambia mimi nitarithi nyumba ya Majengo na pasua.
Sawa.
Wewe piga risasi kichwa kileta maneno.
Mtoto wa Kichaga huyo.
Basi siwezi kuacha kusuka penseli, mimi ndo mtindo umetoka.
Ehe.
Alafu mimi msomi, kwa nini nionekane nipo kigwegwe kati mama na hela ndani?
Okay. Okay.
Nikaipanga ile kazi bana.
Mm.
Mganga akaniambia ikifika saa 1:30 usifanye, Zohari anatawala.
Okay.
Nikaenda, nafika pale ndio saa 1:30. Hela nimeambiwa iko nje nje.
Okay.
Kwa niambia habari ya saa, kati mimi nawaza habari ya hela.
Ehe. Ukasahau kule alitokea vile vile Shinyanga ambako uliambiwa vile vile na ukutimiza lile.
So si nilitoka,
Okay. Lakini ukutoka na fedha ukumbuke.
sikutoka na pesa, ila si nilitoka. Yaani mimi nilichokuwa naangalia, nimetoka mzima.
Usalama wako tu. Ehe, sawa.
Alafu nilikuwa na kitu kimoja ambacho nilikuwa naamini kwamba swala sio kwamba ni balaa, mimi ni moto.
Ah, okay, sawa.
Kama ni kuchochea na uchochea vizuri, kwa nilikwenda kujaribu kama na leo na uchochea leo.
Okay.
Ile ile siachi. Fika pale, kumbe bana ile issue huyu binti alishai kumwambia mtu mwingine aje ifanye.